Wakuu wa makuhani wamemtoa kwa wivu. Hao lakini wakachochea kundi la watu waombe awafungulie zaidi Baraba. Pilato akasema tena, akawauliza, basi mnataka nimfanyeje huyu mnayemwita mfalme wa Wayahudi? Nao wakalia tena, msulubishe. Pilato akawaambia, basi amefanya uovu gani? Wakazidi kulia, msulubishe. Naye Pilato akitaka kuwatuliza kundi la watu, akawafungulia Baraba, akaamuru Yesu apigwe mijeledi, akamtoa ili asulubiwe.
Tuombe. Ee Yesu, wewe hukutenda dhambi, lakini ulizunguka popote ukiwatendea watu mema, na japo hiyo watu wa taifa lako walikutupa na kukusulubisha na kuomba mtu mwovu afunguliwe. Tunakuomba utufanyizie tukumbuke siku zote mema yako, tusikutupe tena kwa kutenda dhambi, lakini tuwe waaminifu kwako mpaka kufa, unayeishi na kutawala milele na milele. Na kuamkia Maria. Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu na zipumzike kwa amani.
Ule msalaba huo mzito apagazwa mwana mpenzi wa Mungu, mwili waenea mateso, alipa madhambi yetu.
Kituo cha pili. Yesu anapokea msalaba. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Kwa sababu umekomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu.
Akibeba msalaba wake yeye mwenyewe, Yesu akatoka mji kwenda mahali paitwapo Fupa la Kichwa, kwa Kiebrania Golgotha. Kweli yeye amechukua mateso yetu, amejitwika huzuni zetu. Nasi tulimzania ameadhibishwa, amepigwa na Mungu, ameshushwa. Sisi sote tulikuwa tunatangatanga kama kondoo, kila mmoja akifuata njia yake mwenyewe. Naye Bwana amemwangushia yeye maovu yetu sisi sote.
Tuombe. Ee Yesu, ulisema hakuna mtu anayenitwalia uzima wangu ila mimi nautoa kwa kutaka kwangu mwenyewe. Kwa mapendo haya makuu Ulipokea msalaba wako na kuchukua mpaka Golgotha. Tunakuomba ututilie nguvu ya kuchukua magumu na mateso yetu bila kunungunika na kufuata mfano wako uliyetaka kuteswa kwa ajili yetu, unayeishi na kutawala milele na milele. Sala ya kutubu. Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu kwa rehema ya Mungu zipumzike kwa amani.
Amina. Bwana muumba mbingu na nchi, yupo chini mzigo wamwelemea, na mtu kiumbe chake kwa ukali ampiga bila huruma.
Kituo cha tatu. Yesu anaanguka chini ya msalaba. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Kwa sababu umekomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu.
Yeye ameumizwa kwa ajili ya dhambi zetu, amepondwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu inayotuletea amani ilimpata, na kwa vidonda vyake sisi tumepona.
Tuombe. Ehe Yesu, uliona msalaba wako ni mzito hata ukaanguka chini yake, lakini ulisimama tena na kujitwika msalaba wako kwa nguvu ya mapendo yako. Tunakuomba utuhurumie sisi tunaposhikwa na magumu mazito, ututilie nguvu ya kuvumilia kwa mapendo, tupate kuungana nawe katika kazi ya kuwakomboa watu. Wewe unayeishi na kutawala milele na milele. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu na zipumzike kwa amani.
Njiani Maria,
Waonaje hali ya mwana wako? Ni damu tupu na vidonda, machozi, machozi ya furaha.
Kituo cha nne. Yesu anakutana na mamaye. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Simeoni alimwambia Maria, tazama, mtoto huyu amewekwa aangushe na kuwasimamisha watu wengi katika Israeli, awe alama inayoleta ubishi, kusudi yaonekane wazi mawazo ya mioyo mingi. Nawe mwenyewe upanga utachoma moyo wako.
Tuombe. Ee Yesu, katika njia yako ya msalaba, upanga wa uchungu ulichoma moyo wa mama yako. Alipokuona wewe mtoto wake umevikwa taji la miiba na kuchukua msalaba wako. Tunakuomba uwatulize mama wanao na uchungu sababu ya mtoto wao mgonjwa. Utusaidie na sisi tuwe na moyo wa kushirikia mateso yako na ya mama yako unayeishi na kutawala milele na milele. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, uturumie Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
sisi na dunia. uturumie sisi na dunia.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
uturumie sisi na dunia.
Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu na zipumzike kwa amani.
Kituo cha tano. Simoni anamsaidia Yesu kuchukua msalaba wake. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Kwa sababu umekomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu.
Mtu akitaka kuwa mfuasi wangu, ajikatae mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, tena anifuate. Kwani mtu anayetaka kuokoa uzima wake ataupoteza, lakini mwenye kupoteza uzima wake kwa ajili yangu, yeye atauokoa. Yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote akijipoteza mwenyewe au kujitia hasara? Kwani mtu anayeona haya juu yangu na juu ya maneno yangu, juu ya mtu huyu Mwana wa mtu ataona haya atakapokuja katika utukufu wake.
Tuombe. Ee Yesu, ulitaka Simoni wa Kirene achukue msalaba wako nyuma yako. Unatuita na sisi wafuasi wako tujitwike msalaba wetu kila siku na kushirikia mateso yako. Tunakuomba kwa kuwa sisi watu dhaifu hatuwezi kitu bila wewe, utupatie siku zote msaada wa neema yako, ili tuhodari katika kushika mapenzi yako na tukupendeze katika matendo yetu yote. Unayeishi na kutawala milele na milele. Sala ya mapendo.
Mungu wangu, nakupenda kwa moyo wangu wote na kuliko vitu vyote, kwa sababu wewe mwema sana, mpendwa sana, na wapenda tena watu wote kama mimi mwenyewe kwa mapendo yako.
Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu kwa rehema ya Mungu.
Kituo cha sita, mwanamke takatifu anapangusa uso wa Yesu. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Hakuwa na uzuri wala wangavu wa kuvuta macho yetu, wala hakuwa na umbo safi la kutupendeza. Alidharauliwa na kuachwa na watu, yeye mtu wa huzuni, aliyezoea kuteswa. Sawa na mtu mwenye kuepukwa na watu alidharauliwa, wala hatukumheshimu hata.
Tuombe. Ee Yesu, ulisema yote mnayomtendea mojawapo katika hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Tunakuomba vile kama mwanamke yule alivyokuonyesha mapendo akipangusa uso wako, tukutumikie kwa mapendo katika watu wenzetu, unayeishi na kutawala milele na milele. Sala ya matumaini.
Mungu wangu, natumainia kwako kwa ajili ya Yesu Mwokozi wetu, kama utanipa neema za hapa duniani na uzima wa milele, kwa sababu wewe mwenyewe umetaka.
Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu kwa rehema ya Mungu zistarehe kwa amani.
Kituo cha saba, Yesu anaanguka mara ya pili. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Bila sababu wamenitegea wavu wao, bila sababu wamenichimbia shimo, wapoteze uzima wangu. Nilipoanguka mimi, walifurahi, wakakusanyika. Wakakusanyika juu yangu wanipige mimi nisipodhani kitu. Wakanirarua bila kupumzika, wakanisumbua, wakanifanyia mzaha, wakanisagia meno, wakanifungulia kinywa sana, wakisema, weye, weye, tumeona kwa macho yetu.
Tuombe. Ee Yesu, ukikubali kudharauliwa na kupigwa na kuchekwa na watu waovu, utupatie sisi nguvu ya kudumu imara tunaposumbuliwa na kutukanwa kwa ajili yako, tupate kuvumilia hayo kwa mapendo yako. Wewe unayeishi na kutawala milele na milele. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka milele.
Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu kwa rehema ya Mungu zipumzike kwa amani.
Kituo cha nane. Yesu anawatuliza wanawake wanaomlilia. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Mkutano mkubwa wa watu walimfuata Yesu na wanawake wenye kujipiga-piga kifua na kuombolezea. Yesu akageuka na kuelekea akawaambia, enyi mabinti wa Yerusalemu, msinililie mimi, ila mjililieni wenyewe na kuwalilia watoto wenu, kwani siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Hapo wataanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima, tufunikeni. Kwa sababu wakiutendea vile mti mbichi, yatakuwaje katika mti mkavu?
Tuombe. Ee Yesu, si Wayahudi tu waliokutesa, ila ni sisi pia tuliozidisha mateso yako kwa dhambi zetu. Tunakuomba utupatie sisi roho ya kutubu, tuzilie dhambi zetu na za watu wenzetu. Utuhurumie ee Yesu, utuondolee makosa yetu, utufanyizie kuvumilia magumu yetu kama malipo ya dhambi za dunia, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Sala ya imani.
Mungu wangu, nakusadiki, nayasadiki tena mafundisho yote ya Kanisa Katoliki, kwa sababu wewe uliyafumbua, hauwezi kudanganyika wala kutudanganya.
Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu kwa rehema ya Mungu zipumzike kwa amani.
Kituo cha kenda. Yesu anaanguka mara ya tatu. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Alipotendewa vikali, yeye alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwanakondoo anayepelekwa kuchinjwa, kama mwanakondoo anayenyamaza mbele ya mwenye kukata manyoya yake, hakufunua kinywa. Ameondoshwa, amefungwa, amehukumiwa. Nani aliyeshughulika na mwisho wake? Amekatiliwa mbali na nchi ya wazima, Amepigwa kwa ajili ya uovu wa taifa lake.
Tuombe. Ee Yesu, wewe usiye na kosa, ulikubali kutendwa vikali na kuteswa na kupelekwa kuchinjwa kama mwanakondoo, wala hukufunua kinywa. Tunakuomba utufundishe sisi kufuata mfano wako na kuvumilia magumu na matukano ya watu bila kunung'unika na kuacha kisasi tukitendwa vibaya, ili tushinde maovu kwa kutenda mema. Unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka milele.
Utuhurumie Bwana. Mungu na zipumzike kwa amani.
Kituo cha 10. Yesu anavuliwa nguo zake. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Askari alitwaa nguo zake Yesu, akafanya mafungo manne, kwa kila askari fungo moja. Wakatwaa kanzu yake pia. Ile kanzu haikuwa na mishono, ikawa yote mfumo mmoja tokea juu. Kwa hiyo wakaambiana, tusipasue, lakini tuipige kura, itakuwa ya nani? Litimie andiko lisemalo, waligawa nguo zangu kati yao, wakaipigia kanzu yangu kura.
Tuombe. Ee Yesu, ulipovuliwa nguo zako, vidonda vyote vya kupigwa mijeledi vilifunguliwa tena. Nawe uliteswa vikali katika mwili wako wote, upate kulipa dhambi za uasherati. Tunakuomba utupatie sisi nguvu ya kushinda tamaa mbaya, ili tuishi katika usafi wa mwili na wa moyo. Wewe unayeishi na kutawala milele na milele. Sala ya kuombea watu.
Mungu wangu, naombea watu hapa Nyarugusu na wa nchi yote ya Tanzania wapate kusikia maneno yako na kukupenda wewe Bwana na Baba yetu. Uchague kati yetu wateule wengi, vijana na mabinti, wajitolee kwako na kugeuka mapadre na watawa, ili wakutumikie wewe na kuwatumikia ndugu zao. Uwasaidie Wakristo wote na hasa viongozi na makatekista wao, ili kwa kazi yao ya kitume wawasaidie watu wenzao katika mambo ya roho na ya mwili. Uibarikie parokia yetu iwe kama jamaa moja ya watoto wako wenye kukuaminia na kukupenda.
Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu kwa rehema ya Mungu zistarehe kwa amani.
Wakamsulubisha Yesu, wakakaa chini, wakamchunga pale. Juu ya kichwa chake wakaweka msaka wake ulioandikwa, "Huyu ni Yesu, mfalme wa Wayahudi." Hapo wakasulubiwa pamoja naye wevi wawili, mmoja kuume, mwingine kushoto. Nao waliopita njiani wakamtukana, wakitikisa vichwa vyao na kusema, "Ewe unayebomoa hekalu na kulijenga tena kwa siku tatu, jiokoe mwenyewe, kama ndiwe mwana wa Mungu, ukashuke msalabani." Nao wakuu wa makuhani wakamcheka pamoja na waandishi na wazee wakisema, "Ameokoa wengine, kujiokoa mwenyewe atashindwa."
Tuombe. Ewe Yesu, ulitimiza kabisa mapenzi ya Baba yako na kuwatii watesaji wako waliokusulubisha na kuvumilia mateso makali ya msalaba na matukano ya watu. Tunakuomba utufundishe sisi kushika mapenzi ya Baba na kushika amri zake na kuvumilia magumu ya maisha bila kunung'unika, unayeishi na kutawala milele na milele. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka milele.
Utuhurumie Bwana.
Kituo cha 12. Yesu anakufa msalabani. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Karibu na msalaba wa Yesu walikuwa wakisimama mama yake, dada wa mama yake, Maria wa Klopa na Maria Magdalena. Yesu alipomwona mama yake na yule mfuasi aliyempendelea amesimama karibu yake, akamwambia mama yake, "Ee mwanamke, huyu ndiye mwana wako." Alafu akamwambia mfuasi, "Huyu ndiye mama yako." Na tangu saa ile Yule mfuasi akampokea kwake. Kisha Yesu akijua kama yote yamekwisha kutimia, ili andiko litimie kabisa, akasema, naona kiu. Yesu alipokwisha kupokea siki, akasema, yametimia. Akainamisha kichwa, akatoa roho.
Yesu, ulitaka Mama Maria asharikie mateso yako akisimama chini ya msalaba wako, na mbele ya kufa ulimtoa awe mama yetu sisi wote, ili ashughulike nasi kwa mapendo ya mama. Tunakuomba utupatie sisi kushirikia mateso yako pamoja naye, na kwa msaada na maombezi yake tuongeze kazi yako ya ukombozi, tukifanya kazi ya kitume kati ya watu wenzetu, unayeishi na kutawala milele na milele. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka milele.
Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu na zipumzike kwa amani.
Damu na maji uzima.
Kituo cha 13. Yesu anashushwa msalabani. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Kwa sababu umekomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu.
Maana ilikuwa siku ya matayarisho, Wayahudi walimwomba Pilato miguu yao waliosulubiwa ivunjwe na miili iondolewe. Wakaja askari wakamvunja yule wa kwanza miguu, tena yule wa pili aliyesulubiwa pamoja na Yesu. Lakini walipofika kwa Yesu, wakiona amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini mmoja wa askari alimchoma ubavu kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Baada ya hayo, Yosefu wa Arimatea akamwomba Pilato ruhusa ya kuondoa mwili wa Yesu. Pilato akampa ruhusa. Basi akaja akaondoa mwili wa Yesu.
Tuombe. Ewe Yesu, moyo wa Mama Maria ulichomwa kwa upanga alipomwona askari anakuchoma ubavu kwa mkuki, na kisha alipokea mwili wako ulioumizwa vibaya. Tunakuomba utufanyizie tusharikie moyoni uchungu na mateso ya mama yako, na pamoja naye tutimilize ndani yetu yaliyokosekana katika mateso yako, tukikutolea taabu na magumu yetu kwa ajili ya wokovu wa dunia, unayeishi na kutawala milele na milele. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku, uyasamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Utuhurumie Bwana.
Pamoja nawe kaburini.
Cha 14. Yesu anazikwa kaburini. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Kwa sababu umekomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu.
Akaja pia Nikodemu, yule aliyemjia Yesu usiku kwanza, akaleta mchanganyo wa manemane na udi. Wakatwaa mwili wa Yesu, wakaufunga vitambaa pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya kuzika kwao Wayahudi. Pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na katika bustani kaburi jipya, wala hata mtu hajatiwa humo bado. Humo basi wakamweka Yesu.
Tuombe. Ee Yesu, ulisema mbegu ya ngano inayoanguka katika udongo isipokufa inakaa peke yake tu, lakini ikifa inazaa matunda mengi. Tunakuomba utufanyizie tuwe tayari kujitoa kabisa kwa ajili yako na kukutumikia mpaka kufa katika watu wenzetu, unayeishi na kutawala milele na milele. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, kwa ajili ya Mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia.
Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu zipate rehema kwa Mungu na zipumzike kwa amani.
Kama tumekufa pamoja na Kristo, tuamini kama tutaishi vile vile pamoja naye. Twajua hakika Kristo aliyefufuka katika wafu hafi tena, mauti haina uwezo juu yake tena. Nanyi vile vile mjiangalieni kwamba mmekwisha kuifia dhambi na sasa mnaishi kwa ajili ya Mungu katika Yesu.
Ee Yesu, baraka yako ishuke kwa wingi juu yetu sisi tuliokumbuka mateso na kufa kwako. Utuongezee imani na mapendo, ututhabitishe katika kusudi letu la kufuata katika njia ya msalaba, ili tuishi siku zote kwa ajili ya Mungu Baba yetu, tukikataa dhambi na kushika mwendo safi, na pamoja nawe tufike mpaka utukufu wa ufufuko, unayeishi na kutawala milele na milele.
Ee Mungu, kwa njia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao. Ee Mungu, kwa njia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, uliangamiza mauti, urithi wa dhambi ya kale iliyokuwa ikitawala vizazi vyote vya binadamu. Utujalie ili kwa kufananishwa naye, kama tulivyoichukua sura ya mtu wa udongo kutokana na maumbile, kadhalika tuichukue sura ya mtu wa mbinguni kwa kutakatifuzwa na neema, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tukae kwa ajili ya masomo.
Mtumishi wa Bwana hatawakomboa wanadamu wote kutoka dhambi zao kwa njia ya mateso makali. Utabiri huo umetimia kikamilifu katika Yesu, mtu wa mateso makali aliyejitwika dhambi na taabu zote za wanadamu. Ni somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 52 aya ya 13 hadi sura ya 53 aya ya 12.
Tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Kama vile wengi walivyostajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya mwanadamu. Ndivyo atakavyowasitusha mataifa mengi, wafalme watamfumbia vinywa vyao, maana mambo wasioambiwa watayaona, na mambo wasiyosikia watayafahamu. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mti mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu ameangukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao watoao manyoya yake, na hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeisimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika.
Kwa mataifa yake mtumishi mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atawagawanya nyara pamoja nao walio hodari. Kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji.
Neno la Bwana. Somo la pili. Tumwaminie Yesu Kristo, Padri wetu mkuu aliyeonja na kuvumilia taabu na mateso mengi kama sisi. Kwa kuwa anafahamu taabu na matatizo yetu, yuko daima tayari kutukomboa kwa Baba. Ni somo katika waraka kwa Waebrania sura ya 4 aya ya 14 hadi aya ya 16. Tena sura ya 5 aya ya 7 hadi aya ya 9.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yetu bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akisikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Neno.
Injili. Historia ya mateso ya Bwana ni Injili ya Yohane sura ya 18 aya ya kwanza hadi sura ya 19 aya ya kwanza hadi aya ya 42. Tusimame wote.
Kristo alijinyenyekeza.
Akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia,
Ni nani mnayemtafuta?
Wao wakamjibu,
Ni Yesu Mnazareti.
Yesu akawaambia,
Ni mimi.
Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena,
Mnamtafuta nani?
Wakasema,
Yesu Mnazareti.
Yesu akajibu,
Nimekwisha kuambieni ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao.
Ili litimie lile neno alilosema, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Basi Simoni Petro alikuwa na upanga, akaufuta, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Na yule mtumwa jina lake Malko. Basi Yesu akamwambia Petro,
Rudisha upanga alani mwake. Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe?
Basi wale askari na yule jemadari na watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu wakamfunga, wakamchukua kwa Anasi kwanza, maana alikuwa mkwewe Kayafa, yule aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi lile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Wakamfuata Yesu, Petro na mwanafunzi mwingine. Na mwanafunzi huyo alikuwa amejulikana na kuhani mkuu, akaingia pamoja na Yesu katika behewa ya kuhani mkuu. Lakini Petro akasimama nje mlangoni. Basi mwanafunzi mwingine aliyejulikana na kuhani mkuu akatoka, akasema na mgoja mlango, akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi aliyekuwa mgoja mlango akamwambia Petro,
Wewe nawe je, Mwanafunzi mmojawapo wa mtu huyu?
Naye akasema,
Si mimi.
Na wale watumwa na watumishi walikuwa wakisimama wamefanya moto wa makaa, wakawa wakikota moto. Petro naye alikuwapo pamoja nao anakota moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Yesu akamjibu,
Mimi nimesema na ulimwengu waziwazi. Siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu, wakusanyikapo Wayahudi wote. Wala kwa siri mimi sikusema neno lolote. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia. Wao wanajua niliyoyanena.
Basi aliposema hayo, mtumishi mmojawapo aliyesimama karibu alimpiga kofi akisema,
Wamjibu hivi kuhani mkuu?
Yesu akamjibu,
Kama nimesema vibaya, ushuhudie ule ubaya. Bali kama nimesema vyema, wanipigia nini?
Basi Anasi akampeleka hali amefungwa kwa Kayafa kuhani mkuu. Na Simoni Petro alikuwa akisimama huko anakota moto. Basi wakamwambia,
Wewe nawe, je, u mwanafunzi wake mmojawapo?
Naye akakana akasema,
Si mimi.
Mtumwa mmojawapo wa kuhani mkuu, naye ni jamaa yake yule aliyekatwa sikio na Petro, akasema,
Je, mimi simekuona wewe bustanini pamoja naye?
Basi Petro akakana tena, na mara akawika jimbi. Kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka Praitorio, nayo ilikuwa alfajiri. Lakini wao hawakuingia ndani ya ile Praitorio, wasije wakanajisika, bali wapate kuila Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje akasema,
Ni mashtaka gani mnayoleta juu ya mtu huyu?
Wakajibu wakamwambia,
Kama huyu asingekuwa mtenda mabaya, tusingemleta kwako.
Basi Pilato akawaambia,
Haya, mtwaeni ninyi mkamhukumu kwa ile torati yenu.
Wayahudi wakamwambia,
Sisi hatuna ruhusa ya kuua mtu.
Ili litimie neno lake Yesu alilosema, akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Basi Pilato akaingia tena ndani ya Praitorio, akamwita Yesu akamwambia,
Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Yesu akamjibu,
Wewe wasema hivi kwa nafsi yako au watu wengine walikuambia habari zangu?
Pilato akajibu,
Ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndiyo waliokuleta kwangu. Umefanya nini?
Yesu akajibu,
Ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu